Kukosa kwako kusisababishe ukusudie na wanao wakose. Wewe kama umekosa, pambana, umiza kichwa wanao wapate. Nini ndoto yako? Mara moja niliwahi kusema, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah ibn Mas'ud, akiwa mtu mzima alikutwa anaatikiza miche ya mitende, na mtende kama mnazi, miaka 4, 5, 6 ndio unazaa. Vijana wakawa wanamcheka kama babu, umri huo waatikiza mitende, maana yake unakuja kula lini na uzee wakati wowote wewe unaondoka. Angalia mzee mwenye future, ana mustakbal. Aliwaambia wale vijana, gharasu faakalna wa naghrisu liyakulu. Wazee wetu waliatikiza mitende, sisi tukaja tukala. Tuna wajibu na sisi wa kuatikiza mitende, vizazi vyetu vije kula. La taqnatu min rahmatillah. Ndoto yako nini? Usikate tamaa na mapenzi ya Mungu na rehema ya Mungu, mali za Mungu, vyeo anavyotoa Mungu, usikate tamaa. Leo tunazungumza 2025, Mama Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukimuuliza kabla ya hapo alikuwa anajua atakuja kuwa rais? La taqnatu min rahmatillah. Yani hili ni somo. Amekuja akiwa makamu wa rais, Mungu kafanya anachokitaka yeye, ametoka kwa mujibu wa katiba yenu. Siku moja niliwahi kusema, laiti hawa wanasiasa wakubwa ingepelekwa msaada wa jadili rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mwanamke, hayupo ambaye angekubali kwa sasa. Lakini lile ni somo la taqnatu min rahmatillah. Katika hadithi al-Quds, ya ibna Adam anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma ana urid. Ewe mwanadamu, wewe una mikakati yako na mipango yako unayoitaka, lakini jua hakuna litakalotimia isipokuwa lile ambalo mimi ndio nalitaka liwe. Hii ni kuashiria kwa Mungu hakuna gumu. Kwa Kiswahili cha wazee, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu ndio chai yenyewe. Samia leo ni rais, Majaliwa waziri mkuu. Pengine kwenu naye mjomba wako leo waziri au mbunge tu au diwani. Huko nyuma na yeye hakutegemea atakuwa katika cheo hicho. Somo hili tunafundishwa, hatakiwi mtu kukata tamaa kwenye chochote. Even myself. Ukimuuliza Muharram kama Muharram, huko nyuma miaka kadhaa ilikuwa katika mambo kama haya, nakaa kule nyuma, lakini mpango wa Mungu mimi ndio shehe leo. Mabwana wakubwa wamejadili katika watu wa kualikwa Mtambani na huyu wawemo. Mpango wa nani? Wa Allah. Wapo watu kadhaa nilikuwa nao madrasa, nimesoma nao, wamefika nilipofika, na kama wamefika switi yao na shuhura yao kama mimi, basi na wewe jiulize pia, la taqnatu min rahmatillah, vyovyote itakavyokuwa. Vijana wenzangu, watoto wangu, wakubwa wangu, kila mmoja asikate tamaa na chochote kile kinachomhusu Mungu. Watu wa somo la akida wana maneno yao, wanasema al-abdu fi tafkir warabu fi tadbir. Mja yupo katika kutengeneza mikakati, isikuvunje nguvu mikakati na mipango. Unatafakari, uweke mipango yako sawa sawa, lakini warabu fi tadbir, Allah yeye yupo kazi yake kuendesha dunia. Mungu hakai kufikiria kama mwanadamu. Wewe unafikiri Mungu anaendesha yake. Kwa sura hii na ujumbe huu, la taknatu min rahmatillah, ujumbe wetu wa leo, musikate tamaa na mazuri yoyote ya Mungu katika maisha yako. Kwa maelezo haya nichukue maneno ya watu wa aqida, innamal hayatu aqidatun wa jihad.
La taqnatu min rahmatillah, innamal hayatu aqidatun wa jihad. Funga msuli sawasawa, tafuta mkanda sawasawa, mwanangu, mdogo wangu, acha kushusha suruali nusu mlingoti, funga. Innamal hayatu aqidatun wa jihad, wa fi riwaya wa ijtihad. Aina yoyote ya maisha unayoyataka ni sambusa, triangle, kona tatu. Maisha yoyote unayoyapanga yanahitaji kona ngapi? Tatu. Ondoka nayo leo. La taqnatu min rahmatillah. Maisha yoyote unayoyataka kona tatu. Kama ulijisahau kuanzia leo, kila kitu unachokitaka amini, mwendeshaji na mfanikishaji ni Allah. Moja. Unayataka maisha gani? Unataka na wewe baadaye uje kuwa mwalimu wa sekondari? Basi jambo la kwanza hakikisha ni hili: amini chochote kile kinachotuka katika dunia, anayekiendesha na kukifanikisha ni nani? Allah. Moja. La pili, ukishajua hilo, pambana kumuomba Mungu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yusalu yaghdabu. Kuna tofauti ya Mungu na mwanadamu. Mungu huwa anakasirika ukiacha kumuomba mara kwa mara. Yaani ile kila wakati, kila lako Mungu, kila lako Mungu, yani kila kitu Mungu. Mungu ndo anapenda na anachukia ukiacha kumuomba, kana kwamba unajifanya unajiweza. Tofauti iliyopo, wa bunayyu adama hina yusalu yaghdhabu, wakati mwanadamu akiombwa sana ndo anakasirika. Kila siku mimi tu, siaombe watu wengine. Waweza ukamuomba siku ya kwanza akakupa asinungunike, ya pili ikishafika mara ya tatu anaanza kukujadili ndani ya nafsi, huyu kila siku amegeuka kikosi cha mizinga. Kwa nini? Mwanadamu akiombwa sana anakasirika, wakati Allah ndo anapenda umuombe sana, na ukiacha kumuomba Allah anakasirika. Kwa hiyo kipengele na nukta ya kwanza ya maisha yoyote unayoyataka, uwe tajiri, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe shekhe, uwe imamu, kitu cha kwanza amini yote anayeyatimiza ni nani? Allah. Kitu cha pili muombe. Kitu cha tatu na cha mwisho wajihad, pambana, kujituma katika kile. Wewe unataka media yako iwe kubwa, una struggle kurusha vitu vya maana. Inna Allah la ya'ti bil minani illa bittiba'i sunani. Inna Allah la ya'ti bil minani illa bittiba'i sunani. Allah subhanahu wa ta'ala huwa haleti neema zake isipokuwa kwa kufuata taratibu. Wenyewe wana Kiswahili chao wanasema vigezo na masharti huzingatiwa. Chochote unachokitaka fuata taratibu. Marhum shekhe wetu, mzee wetu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna, Sheikh Suleimani Imrani Kilemile alikuwa na ibara yake, alikuwa anasema tukiwachukua watu wawili, imamu leo Alhamisi ana mkakati, kesho anakuja kutoa hutuba hapa msikitini na kutoa mawaidha, lakini kuna mlevi kesho ana mpango wa kwenda kulewa. Imamu kafua kanzu yake na koti lake na kiremba chake, baada ya kumaliza kufua akenda kuanika chini ya kitanda. Mlevi anakwenda kulewa, mpango wa kesho. Imamu mpango wake kesho kwenda kusimamia ibada, lakini alipofua nguo zake za kuvaa kwa ajili ya kwenda kusimamia ibada kaanika uvunguni. Mlevi kesho ana mpango wa kwenda kulewa, pengine anakwenda kukutana na kabinti sehemu fulani. Yeye kafua nguo zake kaanika kwenye jua, kwenye kamba, inakauka haraka ya shehe au ya mlevi? Waislamu naongea, inakauka ya shehe ya mlevi? Ya mlevi. Kwa sababu gani? Kafuata taratibu. Wewe unatamani kuwa tajiri, alafu unaamka saa 6 mchana ndio unafungua meza yako tu unaweka ya machungwa, na ikifika saa 11 tayari unaenda kulala. We mganga njaa. Kila unachokitaka fuata taratibu. Wanangu hawa wako sekondari, anakuja darasani hana kitabu, hana daftari, Anakaa, kwani we mtume? Mtume ndio kaambiwa sanukuriuka, tutakusomea na hautasahau. Wewe unatakiwa lazima quotation uandike, zile notes uwe nazo na ukafanye revision, upitie sawa sawa, sio unakaa tu unasinzia, ukitoka mimi nafaulu. Unafaulu vipi? Vijana wenzangu, usikate tamaa. Nilisema siku moja darasani kwetu kule, yani mtu anatamani aendelee kiuchumi, lakini anafanya kazi mshahara wake 300,000, anakwenda kupanga nyumba mwezi 150,000, kashafeli kwenye maisha. Kodi ya nyumba 150,000 plus kula, nauli yake ya kazini. Siku hizi kuna mke wa pili ambaye unataka unaye, utaki unaye, simu inahitaji vocha. Wewe lazima ufeli kwenye maisha ambaye ikifika tarehe 7 huna senti 10, na kila siku utabadilisha kona. Kwa Mchaga unadaiwa, kwa Mpemba unadaiwa, kwa Muha unadaiwa, kwa sababu huishi kwa mipango. Tumia kwa mujibu wa taratibu na kuangalia kipato chako. Inna Allaha la yati bil minani illa biittiba'i sunan. Ni kweli, la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa na neema za Mwenyezi Mungu, sio tatizo. Nenda Buza huko kwa Mparange, Kijichi Kijichi huko, katafute nyumba inayofanana na kipato chako, nyumba 30,000. Hiyo ndo inafanana na wewe. Unalazimisha ukakae kwenye nyumba apartment ina kila kitu ndani, ina jiko, ina choo ndani, ina kila kitu. Kipato chako unapata 180,000. Sasa tunaposema usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, kila mmoja aangalie katika upande wake. Unahitaji uishi vizuri na watu. Vipi unaweza ukajipangilia namna ya kukaa na watu? Kwa sababu hao watu unaotaka kuishi nao vizuri wanatofautiana tabia na mazingira. Yaani kuna watu wao maisha yao ni vivuruge tu, yaani bila ugomvi hawaishi. Huyu unatakiwa nawe uishi naye. Ndio maana nawaambiaga watu wengine wanielewi, kwa Tanzania hii usiseme mcha Mungu umekaa kwenu huko na Ngwanda sijaona Umakondeni. Usijisifie mimi mcha Mungu upo huko, njoo Dar es Salaam. Kila kabila lipo, kila mtu yupo, kila tabia zipo, kila utukutu upo, kila mavazi yapo. Kuna watu Dar es Salaam wanajiona wamevaa kiuhakika hawajavaa. Njoo hapa utakuwa mcha Mungu. Unakaa kwenu huko Rufiji si wapi Mbendia, unasema wewe mcha Mungu. Njoo Dar es Salaam, nenda Kariakoo. Kuna watu wanabadilisha daladala na anapokwenda hapa hawapajui. Kila akishuka daladala na ingia nyingine. Kashachanganyikiwa Dar es Salaam. Mavazi ya wanawake wanavaa kiasara hasara. Kama tasbihi hujatia mfukoni. Unakutana na mwanamke kavaa kiasara, badala kumwambia salamu alaykum unampa mkono astaghfirullah. Afu na mimi namwambiaje huyu? Wenzio wanatoa salamu, wewe umesema nini? Hiyo ndio Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna watu wamesoma dini hawana wanachoweza zaidi ya matusi. Alafu huyu ndio shehe lakini anapromosha mitusi, anatukana wenzie tu. Dar es Salaam. Kwa kuwa nakwenda mbali na nyinyi mna nafasi ya maswali, nisiwachoshe. Hebu twendeni tukafunge maneno yetu kwenye aya nambari 53 Surati Zumar ambayo tulianza kuisoma pale mwanzo. Aya nambari 53 Surati Zumar. Lakini nataka niwaulize, Muislamu mwenye akili timamu na imani yake thabiti, kati ya pepo na mali kipi kigumu kukipata zaidi? Pepo na mali, kitu gani kigumu zaidi? Mali eh? Naona kila mmoja ndio ule ubishani wa mtaani. Mtu mmoja alitoa Kiswahili hicho akauliza, kati na kuku na yai nini kilianza? Maanake kuku kataga yai, Na yai limetoa kuku. Nini kilianza? Bwana, pepo ndiyo ngumu, asikudanganye mtu. Pepo ngumu kupata. Lakini pamoja na ugumu wake 53 Zumar, Allah bado anatuambia kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anapewa agizo, announcement, anapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangazo. Toa tangazo hili dunia nzima, waambie wafuasi wako, Mungu wenu anasema hivi: enyi waja zangu ambao mliyachafua maisha yenu kwa kutenda matendo yasiyompendeza Mungu, mkaja mkagundua kwamba mmemkera Mwenyezi Mungu. Tangazo linasema hivi: la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na pepo ya Mungu. Umefanya kila aina ya makosa, lakini bado Mungu anasema marufuku kupatikana Muislamu akakata tamaa na pepo yake. Kwa nini? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah husamehe madhambi ya aina yote, hata ushirikina. Ukitubu ukaacha, Mungu anafanya nini? Wewe unachotakiwa ni kusalenda na kuacha. Mwisho akaweka jumla taalilia. Kwa nini? Innahu, hakikaye Allah, huwa al-ghafur, yeye ndio mwingi wa msamaha, arrahim, mwingi wa huruma. Maneno mafupi tu. Ikiwa pepo ni ngumu na agizo linatoka msikate tamaa na pepo ya Mungu, wewe unakata tamaa kupata bodaboda, jipange, kaza. Wewe unakata tamaa huwezi kufaulu form 4 form 6, jipange mwanangu, kaza. Wewe una mwaka wa 8 tokea wewe hujapata mtoto, usikate tamaa kupata mtoto, jipange, kaza. Mimi ndoa yangu ya kwanza, msiangalie viremba mkadhani labda mzee, hapana, mimi bado still young man, kijana. Ndoa yangu ya kwanza nimeoa mwaka 92, miaka 33 iliyopita ndio ndoa yangu ya kwanza. Nimekaa miaka 7 bila bila, nagonga mwamba zinapaa, beki wanaokoa. Mwaka wa 8 ndio napata mtoto. Ni mnanielewa? Napambana. Mbinu zote tunatumia. Tunapiga kwa juu, kwa bampa, tunapiga kwa visigino. Lakini la taqnatu min rahmatillah. Mungu anasema nilipokupangia mwaka na muda kupata mtoto Muharrami bado, na usisuse kuwa na mke, endelea. Na ilipofika kaja mtoto. Kitu gani mbele ya Mungu? Mtoto ni zawadi. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Mungu mwenye kaita zawadi. Allah humzawadia, humtunukia anayemtaka majike watupu, na mwingine anampa midume mitupu. Unakwenda ukirudi dume, unakwenda ukirudi dume, yani mabeki watupu, hamna forward. Mwingine ndo anapata maforward watupu, Fatuma, Juma, kiwe nini nyama yao, kitumbua Zainabu, hao hao. Lakini Allah akasema au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Kuna mwingine Allah anamixia watoto wanamume na wanawake, watatu wawe. Wa kwanza majike watupu, wa pili madume watupu, watatu mixa wanamume na wanawake. Kuna wa mwisho Mwenyezi Mungu akamaliza, wayaj'alu man yasha'u aqima. Alafu mwingine Mungu anayemtaka anamfanya kuwa tasa, apati watoto. Yani unaweza ukafanya usajili ukiona uelewi hayakuhusu, ndio uradi wangu. Unaweza ukafanya usajili ukaona ni usajili bora, Na mchezaji akiingia uwanjani mashaallah, lakini afungi goli. Nyinyi mnanielewa ninachokikusudia? Si ndio tumesoma huko tafsida, kupunguza ukali wa maneno. Ufundi wote mnamaliza, unapigia danadana huku pembeni, unapigia huku, ukipiga nje. Wayaj'alu man yasha'u aqima. Lakini kama mwanadamu, lakini kama Muislamu, ni haramu kukata tamaa na jema na zuri. Asili yake usikate tamaa na pepo. Kama wajua pepo ni ngumu sana, ni ghali, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu alisema, ala inna sil'ata Allahi ghalia, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu ni ghali kweli kweli. Watu wanashangaa Mungu anauza nini? Akarudia tena Bwana Mtume, amkeni, bidhaa anayouza Mwenyezi Mungu pepo. Pepo ni ghali kweli kweli, ngumu kuipata pepo mabwana. Lakini pamoja na uzito wake bado tunaambiwa la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa. Na hasa ukiwa Muislamu, na hasa ukiipenda dini, ujue mitihani itakuzonga. Lakini kuna kitu Mwenyezi Mungu amekieleza. Ukielewa aya hii 53 Zumar, ukienda katika surati Al-Inshirah tena karudia, fa inna ma'al usri yusra. Hapo usielewe vibaya, vile Kiswahili vya skuli nyinyi wanafunzi mnasoma, jazeni kwenye mtihani, lakini kwenye maisha kile Kiswahili hakifai. Baada ya dhiki faraja. Ndani ya dhiki ndiyo kuna faraja. Mungu katumia maa, akusema fa inna ba'da al-usri yusra, kasema fa inna ma'a. Kiswahili chepesi, njaa ndiyo mwalimu wa kupata hela. Njaa inayokupiga ukiwa na njaa ikufundishe vipi naweza nikakwamuka. Sio unakaa njaa inakupiga hali ngumu, inshallah ndio mpango wa Mungu. Kaza. Kwa nini kila mwaka mimi nafeli? Utapata majibu ndani ya mtihani uliokuwa nao. Kwa nini mimi kila nikifanya? Hakikisha wakati mwingine inawezekana mchawi ardhi. Wewe unang'ang'ania tu umezaliwa Dar es Salaam ndio Mzaramo, hutaki kuhama. Toka. Inawezekana hiyo biashara hapa wewe utoboi, nenda sehemu nyingine. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, hivi ardhi ya Mwenyezi Mungu haikuwa pana kiasi mkaamua kuhama na kwenda kwingine? Wewe unang'ang'ania Magomeni tu, Magomeni tu, hutoki. Kakae Buza, kakae wapi huko? Badili upepo. Na kuhama ni sunna ya waja wema. Na inawezekana usihame mahala ukahama mipango. Ulikuwa unaendesha bodaboda, unaona uelewi kwenye bodaboda, ukajifundisha gari au ukajifundisha jambo lingine. Hama. Kama ukuhama mwili, hama mipango. Using'ang'anie jambo moja tu. Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa. Kuwa mtu mwenye mipango na plani nyingi nyingi, usiwe mtu una plani moja. Na hili linatukwamisha hata sisi tunaitwa mashehe. Sheikh kakaa tu anasubiri mpaka mtu afe akaoshe, tania radhi imamu. Tukiwa tubadilike. Kugoma watu kufa haiwezekani. Tabidi tufe tu. Lakini mtu mwingine anakufa anakuja kuosha babake mdogo. We mtu kafa mtaa pia unasema yes 40 hiyo. Anakuja mjomba wake anaosha yeye. Unaanza kusonya sonya na unasusa kwenda msibani. Ah, vipi sheikh? Ah, na mambo yangu. Kumbe kule washakunyima ndondola kuosha. Tengeneza mipango mingine uishi. Nini maana ya Mungu kukupa akili? Maadinul hayati adhihnu. Maadinul hayati adhihnu. Madini makuu ya maisha ya mwanadamu, madini yake makuu ni nini? Akili. Use your brain. So unakaa tu wakati wote na tasbih, inshallah Mungu ataleta. Analeta nini?
Waman akhtaa tariqa dhalla, Mungu kaleta. Ukikosea mifumo siku zote unapotea. Unaenda Mbagala, wewe unapanda gari ya Bagamoyo, si unaenda kupotea? Kwa Uislamu lazima tuhamasishane, hakuna kukata tamaa na rehma yoyote ya Allah. Cha msingi kona tatu: amini ndoto zako zote, wa kuzikamilisha ni nani? Allah. Pili, muombe huyo anayekamilisha ndoto. Na tatu, sasa unatakiwa we mwenyewe sasa ujitume, ustruggle. Mtume Muhammad katika dua alizokuwa akiomba sana, Allahumma inni a'udhu bika minal ajz, Mungu najilinda kwako na tabia ya kushindwa shindwa mapema. Mtoto wa kiume kaza kushindwa. Mtume mwenyewe alikuwa anamuomba Mungu ninusuru na tabia ya kushindwa shindwa, yani kitu kidogo mimi siwezi hicho, mimi siwezi. Matokeo yake sisi Wandengereko na Wazaramo Dar es Salaam tunasema kwetu, wanakuja Waha, wanakuja wakwe zangu Wapemba wanatoboa, wanakuja wale Wanya Mwezi, si wanakula nini, wanakunya mwezi, wanakuja wanatoboa hapa Dar es Salaam. Sisi tubaki si ndio wenyewe Dar es Salaam, nyi wenyewe mna nini? Dar es Salaam yenu mna nini? Anakuja mtu mmoja anaanza kuuza urembo, mayai, haoni aibu barabarani. Mtoto wa Kindengereko, mtoto wa Kizaramo anaona haya. Anakuja mmoja katika ashabu gesi Makonde, anauza mitumba hapa Machinga, matokeo yake katoboa. Sisi matokeo yake tunawatuhumu wachawi, kumbe wenzetu walistruggle. Leo unamkuta mtoto mpaka na miaka 35 anamtegemea babake, na baba anakubali tu, usipate tabu mwanangu, wewe nione tu. Ah, mzee, mwache mtoto akaze. Hata kama una miela, mruhusu mtoto wa struggle azoee kujituma. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz. La kwanza Mtume alikuwa anaomba ni nusuru na tabia ya kushindwa shindwa. La pili, walkasali, na uvivu. Mtume anaomba niondoe tabia ya uvivu. Waljubuni, na woga. Utamsikia mtu anapiga kelele mtoto wa kiume nini? Eti una kijusi au chura. Ah, wewe vipi bwana? Kaza. Walbukhli, Mtume akaomba ni nusuru na tabia ya ubakhili. Kinyume cha ubakhili ni ukarimu, kutoa. Wafaqidu shay'i la yutihi, asiye na kitu fulani hicho hawezi kutoa. Anakuwaje mtu sio bakhili ikiwa hajatafuta? Kwanza utafute. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum. Hiyo kum ndio naitaka mimi. Mungu anasema ili mufanikiwe katika biashara barabara, muipiganie dini kwa kutumia mali, sharti mali hizo zenu. Mali inakuwaje yako kama hujaitafuta? Mungu hakusema tu bila amwali ukachukua ya mjomba, bi amwalikum mskinem, mali iwe yako. Try yourself to make money. Hakuna habari ya inshallah inshallah, tasbih wakati wote, tasbih tu, tasbih wakati mwingine tia mfukoni, tafuta hela. Hakuna kukata tamaa. Kama ni elimu, tafuta elimu, kashughulike. Kuna watu wakaa msikitini, kuna watu wa usafi, kuna gate man, kuna nani. Wewe unakaa msikitini wakati wote unafanya nini huko? Sasa Abdullah ibn Mas'ud alifukuza watu msikitini. Wewe unashinda msikitini wote, wewe msafi. Uislamu huu kihistoria huko matajiri wakubwa ni Waislamu. Matajiri wakubwa ni Waislamu. Wagunduzi wakubwa wa mambo mbalimbali ni Waislamu. Wewe fuatilia wagunduzi waliogundua chai, waliogundua siyo ndege, siyo treni, ukifuatilia utaona ni Waislamu. Mambo ya mathematics, kuna mahesabu wamegundua Waislamu, akina Aliyu Jabir ambao leo wanajulikana kwa jina la algebra. Aliyu Jabir. We soma hiyo Islamic history na wasome na soma na historia. Chuo kikuu cha kwanza duniani cha Kiislamu. Sisi wenyewe hatuna habari. Tumekaa tupo tupo tu, hakuna kukata tamaa Waislamu. Kwa nini Waislamu leo hatuna media kubwa kubwa zinazo?
Tanakahu takfuru. Mtu ana wake wawili, Muislamu ana wake watatu, ana wake wanne, na mwingine kaacha mmoja, kata mti panda mti, wanakuja tu, unamzidi vipi nyie muwe wengi? Basi tena ndio jamani, kusoma tukusoma hata akili hatutumii. Azidi aliyekuwa sio Muislamu Tanzania, na Waislamu wa Tanzania wanaopenda wake wawili wawili, watatu watatu. Mwingine ana hela lakini fahari yake nini? Wake tu, anajisikia raha kabisa, sina hela. Basi tena hata mke ndo nikose. Aka akienda humu chwaka, akienda humu chwaka, basi raha. Sisi wengi tayi, tusogee mbele. Tuna nini katika maendeleo kama Waislamu? Tunashindwa hata kumiliki hospitali kubwa. Haya maneno nasema sana, kila siku nayasema. Nendeni angalieni hospitali za wenzetu wa Kristo. We wakati unawachukia Wakristo, wakati unawasema Wakristo, lakini jua Wakristo wanahudumia taifa la Tanzania. We wachukie Wakristo, lakini amini Wakristo wanahudumia taifa la Tanzania. Wana hospitali kubwa kubwa nyingi, kiasi imefika serikali inatoa ruzuku kwao. Nyie yenu kwa KCMC ya serikali, Bugando Mwanza ya serikali. Watu wanafikiri Bugando ile ya serikali, wenyewe wao. Ukiona hospitali unasikia ni pale hospitali ya Waislamu, ukiangalia ile sio hospitali ile shekhe, inawezekana ni swaidalia tu au ni mustausif, kiji pharmacy fulani, kiji zahanati. Mzee Jongo marehemu muigizaji alikuwa anaita zamnati, kiji zamnati tu kidogo dogo. Sema sasa hivi tunaendelea, tunajenga hospitali, iko wapi? Hivi vidubuasha mnavijaza jaza vya nini? Tengenezeni nguvu Waislamu, msikate tamaa. Tunaweza tukiamua. Tusikate tamaa, tusirudi nyuma. Tunaweza, lakini kama hatujajipanga sawa sawa, kweli tutaendelea kuwa tuna mark time tu katika maisha. Tuna mark time. Tuna chuo kimoja tu nchi nzima Waislamu, chuo kikuu cha Kiislamu tunacho kimoja tu, kile pale kile. Wapi? Morogoro. Ametupa Mzee Mkapa. Chuo kile amekitoa Mzee Mkapa. Jitihada za kina Mzee KK Kitwana Kondo. Tumepata kile pale na kinatushinda mpaka tunaomba msaada. Tunachoweza sisi Waislamu uchawa na majungu. Waislamu wengi wanaishi kwa uchawa na majungu. Tusikate tamaa, hebu tubadilishe mkao, tuone tunafika hatufiki, mmoja mmoja, vikundi na kadhalika. Msikiti wa Mtambani, mnachotakiwa mjue hii ni taasisi. Hii ni taasisi. Viongozi wanajipangaje kuendelea na waumini wanajipangaje kuwaunga mkono viongozi katika kutengeneza maendeleo? Lazima tupate timu mbili, viongozi na sisi waumini wao, tuunge mkono. Sio huku anachangisha sadaka, kuna mtu anaambia msitoe, hao wanaenda kununua nguo sikukuu hao. Shia hatuwezi kufika. Tunajipangaje? Tuna shule kubwa hapa Mtambani. Mwisho form 4, form 6. Form 4. Tunajipangaje tufike form 6? Ipo mwisho form 4. Tunajipangaje kufika form 6? Kuna watu wanadhani Uislamu ni kuswali na kufunga tu. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Sekula ni jukumu letu. Kila siku nasema mabwana, tabatiada na idhaja haikai kwenye sufuria kageuka futari. Ni lazima tuwe na mipango ya kutengeneza maisha yetu. Tunafanyaje tutoboe kama Waislamu? Yanawezekana, lakini hatujaamua. Wenye fedha wanajipangaje? Wenye elimu wanajipangaje? Wenye nguvu wanajipangaje? Hakuna kukata tamaa, mtu mmoja binafsi na hata kwenye taasisi zetu. Lililo la kweli lisemwe, Lakini mimi napiga vita kusema bila ya sababu na bila mantiki. Tunawasema Wakristo wakati mwingine na mantiki hakuna ya kuwasema. Wanayo haki kwa sababu na wao ni Watanzania, na wao ni wanadamu wenzetu, wanayo haki ya kuishi Tanzania na kufanya. Tutasema pale panapostahili kusema, unless otherwise Wakristo ni wenzetu kama sisi. Tuna akili timamu, yako mambo tusome kwao, na wao kama wana akili timamu yako mambo wasome kwetu. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kiswahili chepesi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wana mashule, wana vyuo, wana mahospitali. Sisi tuna nini? Ndevu. Sisi tunatamba na ndevu tu. Angalia ndevu, sunna. Ndevu sawa. Baada ya ndevu, kinachofuata baada ya kuwa na ndevu nini? Yaani Uislamu wetu sisi tukagombee ndevu na kukata kanzu na suruali. Yaani ndio tuishi hapo akili zetu zote. Bid'a, bid'a. Shekhe, where is our life? Wewe unaangalia ndevu, maisha yetu yako wapi? Wama adraka ma ndevu. Sunna. Ai. Kwa hiyo Waislamu niwaachie hapa, nitoe nafasi ya maswali. Kila mmoja ajaribu sasa kukaa kikao na halmashauri yake ya kichwa, kuanzia yeye binafsi, alafu aje aangalie na jamii ya Kiislamu tuko wapi. Viongozi wa dini, ukitaka kumuona kiongozi wa dini kachoka, basi Muislamu. Yaani ukionekana una gari nzuri nzuri utatafutiwa kila majina. Unauza unga lakini sio wa Bakhresa. Usalama wa taifa. Si kila jina utapewa. Ukishtuka Freemason. Yaani ili uonekane shehe, basi kanzu una suruali, una pensi, una bukta, una chupi, lakini bado kalio lile linaonekana. Sasa yule kweli shehe zupi ipo pale. Shehe gani unavaa kanzu nzuri kama hii? Wewe na njaa njaa hivi. Shehe anavaje saa ya 500,000, ya 800,000? Shehe anavaa kanzu ya 3,500. Kila baada ya miezi miwili anabadilisha nyingine. Tumefikishwa huko. Shehe hawezi kuvaa kofia nzuri kama hii. Shehe anatakiwa avae mguu wa suruali. Kofia 2000. Ah, mashehe msivae kofia kama hizo. Tutoke huko. Wa man yahun yashulil hawanu alayhi ma li jurhin bimayitin ilamu. Mtu akijidhalilisha wengine ni rahisi kumaliza kufanyaje? Kumdhalilisha. Hakuna maiti anayelalamika machungu ya kidonda. Shekhe, umetoka kwenu Mbagala mpaka mjini, umevaa ndala. Sio ulimwengu huu. Sandozi hamna. Lazima tubadilike. Yaani ifike wakati kijana anatamani na yeye awe kama shekhe. Appearance ya shekhe akitokea, kavaa vizuri, ana kanzu nzuri, ana sandals nzuri, ana hiki, shehe ana simu nzuri. Shehe sasa simu imefungwa na rubber band. Kifuniko cha kwenye benti kimetoka, hakipo. Sijasema haramu, lakini twendeni na kasi ya dunia na hakuna kukata tamaa. Kila kitu anamiliki Mungu na Mungu anatoa anavotaka. Acha kumtilia mashaka Mungu. Wama qadarullaha haqa qadri. Watu hawajamdhania na kumkadiria Mungu ipasavyo. Ukiwa huna wasiwasi wa Mungu, waman qasadahu la yakhibu. Anayemkusudia Mungu kisawasawa hawezi kurudi tupu, hawezi kufeli. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atutengenezee maisha yetu, atuondolee wasiwasi wa nafsi katika kutafuta, atujenge kimapenzi na ushirikiano wa Waislamu tuwe kitu kimoja, atuondoshe magomvi na mazito katika harakati za maisha. Palipokuwa na magumu tunatawasal kwa ibada hii ya funga tuliyofunga na sala tuliyosali na Ramadhani hii, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki na mipango yetu yote iende vizuri kwa msaada wake. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah namshukuru Sheikh wetu Sheikh Muharram Mziwanda. Nadhani mada ilikuwa iko wazi, mada ilikuwa iko wazi, imejitosheleza. Tukaribishe maswali kama tulivyosema, maswali kadhaa, kisha baada ya hapo tuweze kumpa ruksa Shekhe. Shekhe Ibuni, karibu swali la kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi ya Sheikh.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Ni katika aya ulitumia katika Surah Zumar, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Nitaka ufafanuzi wa aya hii inakusudia watu, nitaka maelekezo ya aya hii inahusu wale ambao wamefanya israfu, ni walevi, ni wazinifu, wamefanya maasi ya kila aina. Ufahamu wangu ulikuwa katika engo hiyo. Kwa hiyo Mungu anawaambia ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Nikawa nafikiria ni hawa, lakini leo Sheikh ulipokuja kuweka, kumbe hata ni hali ya kimaisha tu kwa mapito uliyowapita. Baadaye uweke vizuri zaidi nini huko nakofikiria mimi katika waovu. Mtu Ramadhani imefika, kabla Ramadhani alikuwa na nyumba ndogo kimada. Sasa Ramadhani imefika, anahisi nitafungaje na mimi huyu mwanamke naishi naye sikufunga naye ndoa. Aya hii tumsomee, tumwambie asikate tamaa, afunge Ramadhani na afunge aoe mwanamke. Nitaka ufafanue hapo. Lakini katika swali langu la pili, maelezo muda mwingi umeonekana ni mwenye kulalamika kuhusu sisi hali zetu Waislamu tumekuwa ni hali dhaifu kuhusu mashehe. Suala hili mashehe ni waajiriwa, wanaajiriwa kama sehemu zingine. Kama swala ni mishahara yao ni midogo, ni wao na waajiri wao. Lakini kuhusu Muislamu binafsi, mimi mwenyewe na survive maisha yangu mwenyewe, ni kuhusu kujenga, kuishi maisha hayo ni mwenyewe binafsi, msikitini sinakuja. Kwa hiyo nitaka uweke swala kama hilo. Na jambo jingine kuhusu taasisi hizi ulivyosema kuhusu Wakristo kuendelea kwao na sisi hatujaendelea. Leo sisi tuna Waislamu wana level mbalimbali za elimu, wana degree, wana masters, wengine wamefika ni madoktori. Wanashindwaje kutusaidia sisi ambao hatuna nafasi hiyo? Kwa hiyo lawama tuwapeni nyie mashehe, kwa sababu muda mwingi unatoa malalamiko. Tuonyeshe mwanga, tuseme shehe unamiliki dini, una kampuni gani kulingana na elimu uliyokuwa nayo. Unaona maswali yangu yameishia hapo.
Asante, asante ndugu yetu. Mungu akubariki wewe pamoja na sisi, apokee ibada zako pamoja na ibada zetu pia. Nakushukuru bwana. Aya ile ya 53 Zumar, kwa macho yako umeiona kama aya ambayo Allah anazungumza na watenda maovu wasikate tamaa na pepo ya Mungu. Lakini leo anaona kama aya ile nimeileta mpaka katika mfumo wa maisha. Vipi hapa? Sawa sawa bwana. Hiyo inaitwa qasdul khitab katika sheria. Qasdul khitab, lengo mama la muongozo huu ni kuambia Waislamu pepo ya Mwenyezi Mungu ni ngumu, lakini isipelekee mtu kukata tamaa, kwa sababu ni siri yako na kupambana kwako wewe na Mungu wako. Mungu anasamehe makosa ukijirudi. Nini nilichofanya mimi? Mimi nimefanya istinbatat min almafhum. Ikiwa pepo ni ngumu kiasi hicho, bado Allah anatutaka tusiishi kwa kukata tamaa kuipata pepo. Nini unajifundisha na maisha magumu yako? Jifundishe kupitia aya ile. Kweli una maisha magumu ndio ya kufanya ukata tamaa na kukwamuka kimaisha? Maana yake usikate tamaa, zidi kutumia akili yako na kustruggle na kuongeza mahusiano na watu. Wakati mwingine unapambana, una struggle, pengine ulipofeli ni connection, hauna mahusiano mazuri na watu. Wapo watu walikwamuka kwa sababu ya nini? Mahusiano. Na maisha yanahitaji vitu vingi sana. Inawezekana ulikuwa shekhe ukasomesha sana, kumbe kuna mahala padogo unapopakosea. Ukitengeneza mahusiano utapata password. Niliwahi kusema mahala fulani kuonesha umuhimu wa mahusiano dunia nzima, na ndio maana unasikia kuna kitu kinaitwa ambassador, balozi. Balozi siri yake nini? Tunatengeneza mahusiano kati ya nchi na nchi, watabadilishana mawazo kiuchumi, kisiasa, kijamii na kadhalika. Balozi zilikwamua baadhi ya nchi kutoka hali kwenda hali. Basi na wewe tengeneza balozi binafsi, safara. Una balozi kiasi gani? Mafungamano yako na watu kiasi gani? Usikate tamaa. Kama ambavyo Ametakiwa mfanya madhambi za aina yoyote alizofanya, bado hapasi kukata tamaa na pepo. Basi na wewe katika maisha yako ya dunia unatafuta nafasi ya kisiasa, kiuchumi na kadhalika, usikate tamaa. Hakuna gumu mbele ya nani? Ya Allah. Ukirudi kule tulipokwenda kwenye 58 Kafi, tukasema wa rabbukal ghafuru dhurrahma, Mola wako Allah mwingi wa kusamehe na rehema zote za kwake. Sasa unakata tamaa Mungu wa kwako wewe. Umenifahamu uzuri? Nikikuchomekea mpaka ukimsoma Ata ibn Abi Rabah tabi'i, kwa maana ni mwanafunzi wa maswahaba. Ata ibn Abi Rabah ilifika wakati mpaka aliwaambia watu kwamba yeye alimkuta mtu anaswali msikitini, wayankutu fil ardi kama yankutu diku, anaswali hali ya kidonyoa donyo, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaykum, kagemua. Wewe vipi? Mfanyaje bali? Ndio nini ile? Nilikuwa naswali. Ndio vile. Una shida na Mungu? Nazo. Sasa kwa nini utulii kwenye sala? Ata akamwambia, mimi mwenzio mpaka chumvi ya jikoni nyumbani kwangu namuomba Mungu kwenye sala. Kuna mtu mmoja akaandika kwenye gari lake nyuma kwenye pepe, kila hatua dua, kila hatua dua. Shekhe, mpaka mipango yako iombe kwa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukakaa unaongea na mkeo, alafu yale maongezi usiyaelewe au mkeo asielewe. Mbona stori zenyewe leo hazinogi? Kumbe shetani kashakuja kuichezea ndoa. Kila kitu muombe Mungu. Mpaka ndoa yangu ya Rabbi kila kukicha izidi. Si lugha hii utakuwa unanielewa wewe?
Na kuelewa vizuri kwa sababu hata ulitoa mfano wa Ata, anasema kana abdan, alikuwa nimewahi kuona kitabu fulani anamzungumza Ata huyu tabi, baadaye akawa ni fukahau mkubwa katika msikiti wa Makka.
Faqina. Haramu yote, yote Maka na Madina, Riyadh kote.
Haram yote kana alikuwa ni fukahau, kana habashia, alikuwa ni mhabashi huyu, alikuwa kama sisi, yani kama yeye hakuwa Mwarabu.
Muhabeshi, mtu mweusi, mufalfalu shari, ana nywele za kindengereko.
Daima ana nywele za kipilipili za kidengereko. Basi nakuelewa vizuri inshallah.
Asante. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa katika sekta hiyo.
Mashaallah.
Moja. Ya pili, alizungumzia kuhusu mashehe, kuhusu kulalamika hali na nini. Sisi hatulalamiki. Sisi kama mimi naamsha watu, yani inatakiwa tubadilike. Kuna baadhi ya vitu lazima tukopi na kupesti kutoka kwa nani? Kwa waliotutangulia. Lakini kuna baadhi ya vitu tunatakiwa twende na kasi ya dunia. Si umenielewa? Kwa mimi wanaamsha walimu wenzangu wa madrasa na hawa maimamu wetu na mashehe zetu, tujaribu kuumiza vichwa namna gani tunatoka kwenye hali kwenda kwenye hali. Wakati mwingine unaweza ukalisema neno mwingine likamuumiza, likampelekea akae na kujipanga.
Ni kweli Sheikh anaposema Andalus, wakati kabla haijaitwa Spain inaitwa Andalus, Waislamu wametawala pale miaka mingi tu, wakatengeneza vyuo, wakatengeneza mashule, lakini baadaye walikuja kufeli. Lakini tumeonyesha tumewahi kutangaza kufika katika nguvu ya dunia hii. Kwa hiyo kwa nini leo tumekuwa katika hali hii?
Manake Spain ni nchi ya wazungu na wametoka mabingwa wa Arabic grammar Spain.
Elewa.
Kwa hiyo mimi sikusudii kwamba tunalalamika, na kusudia tunahamshana.
Naam.
Kila mtu ajue sasa kusimama katika nafasi yake. Lakini la tatu, kama nimekuelewa, nini mchango wa mashehe na wasomi wengine wa sekula na matajiri katika kukwamua Uislamu na taasisi zake na jamii ya Waislamu? Bado tuko pale pale. Ndiyo maana tunasema walikulli fardin minal afradi wa asafa lahu daurun walakin la yu'addi. Kila mtu mmoja katika jamii ya Kiislamu ana mchango wake kuhakikisha anausukuma mbele Uislamu. Kwa bahati mbaya hakuna mtu ambaye yuko tayari kusimama kwa ajili ya kuusukuma Uislamu. Kila mtu alianzisha lake, anaanzisha kwa maslahi yake, haanzishi kwa malengo ya maendeleo ya Waislamu. Hii sasa ni shida. Umefika wakati sasa kila mmoja kukaa sawa sawa, kuhakikisha anatoa mchango wake. Na mitihani ipo, mitihani ipo. Mimi nikupe mfano mdogo.
Mimi nimeongea na Amana Benki, nina baadhi ya watu walemavu, nina walimu wa madrasa, nina maimamu, nikawaambia mimi kama mimi, wasaidieni hawa. Huu ndio muda wa kuwasaidia walimu. Bahati nzuri ombi langu lilikuwa ni ombi la maandishi, wale walitupokelea wakatuletea mchango wa watu katika hao ambao tulioorodhesha kule kwangu. Shehe, tunakusaidia watu 50. Wameleta wao Amana Bank, wameleta mchele kidogo walau wa siku 5 6, na wamepima wenyewe huko huko, umeletwa full package, tambi nini nini. Shekhe, nimewapa wale ambao niliowaombea na majina yao kupeleka, na wengine nimewapata kutoka katika kampuni nyingine na watu wengine, lakini shekhe, yanatoka maneno kana kwamba mimi nimeletewa vitu na watu fulani alafu ninaminya. Wakati hapo mimi nimedhalilika kuwaombea watu maalumu. Sina uwezo wa kuwasaidia Waislamu wote Tanzania, lakini pale ninapoweza nafanyaje? Nafanya. Haiwezekani mimi nimuombee imamu alafu nije nimpe mtu mwingine. Dhulma sio dhulma? Si umenifahamu? Kwa hiyo kila mmoja asimame kwenye position yake, tuwe wa kweli tu. Na siku zote ukiwa mkweli, kweli kuna maafa. Anasema man asda bil haqi, anasema mtu mwenye kujilazimisha na haki anatengwa katika jamii. Utatengwa, utaonekana mtata, lakini ile haki ukiishika, lakini itafika wakati utaona faida ya ukweli. Swali lingine kama lipo.
Kuna swali kutoka kwa kina mama, anauliza, anasema salamu alaikum, kawaida ya imani zinapanda na kushuka. Mja anapojigundua kama imani imeshuka afanyeje ili asitoke kwenye njia? Lengo langu sitaki kukata tamaa.
Asante mamangu. Swali kama alivyolitangaza shekhe limetoka upande wa kina mama kuonesha na wao wapo hadhir. Allah wabariki mama zetu, dada zetu, akina mama wote kwa ujumla. Ni kweli imani inapanda na kushuka. Imani huongezeka kwa kukithirisha matendo mema. Kadiri unavyozidisha mazuri yanayomridhisha Mungu, na imani yako inapanda, na kadiri unavyofanya yale sio, imani yako inaporomoka. Tukija kwenye mada, usikate tamaa ili imani yako ibaki. Kadiri inavyokutokea mitihani, jua katika zile aina kuu za nafsi kuna nafsi inaitwa nafsu lawama, nafsi yenye kujisuta. Kwa hiyo na wewe ikitokea umeteleza, usikate tamaa, jisute, endelea kumwomba Mungu msamaha na kuendelea kufanya ibada. Kuteleza kwako isiwe sababu ya wewe kuacha ibada kabisa. Nimewasikia wazee wanasema kuteleza si kuanguka. Kwa ikimtokea mwanadamu katenda makosa, asije akasema sasa mimi tena nimekosa naende hata nikifunga, kwa lugha ya yule bwana kama sasa mimi tena nafunga ili iwe nini? Si kama kile kisa hadithi iliyokuja katika Sahih Muslim, kuna mtu aliua watu 99, akaenda kwa mhubiri tu, elimu ana ni mhubiri tu, akamwambia mimi nimeua watu 99, naweza nikapata nafasi kwa Mungu ya kutubu na akanikubalia? Akamwambia 1 2 3 99 bado nasamehewa, we motoni tu. Sasa kama 99 naenda motoni, sasa kinachoniziwa ni sikuue na wewe ukawa wa 100, nikafunga mahesabu nini? Na yule akamgodoa kichwa. Baadaye bado nafsi yake ikamsuta, kashagodoa wa 100, akaona hata nitafute mwana wa chuoni mwingine. Akaenda kwa mwingine akampata msomi kweli. Somo lingine, sio kila mtu wa kuulizwa mambo ya dini, sio kila mtu uulize. Na ndio utakuwa sawa na yule alienda kumtaka ushauri msela. E bana, manake wanawaambia watu wananukuu, sio kila mtu wa kwenda kumtaka ushauri, hata wahuni nao wanazeeka. Kwa unaweza ukamkuta mzee, kumbe mzee huyu ndio muuni wa juzi na bado ule uhuni haujamtoka. Unakwenda kumlalamikia vituko vya mkeo. Sasa unalalamika nini? Yeye ana dhahabu. Si ile ile tu. Achana naye, piga chini, chukua mwingine. Anakupa ushauri kama huo. Lakini huyu kaenda kampata msomi kweli, akamwambia nani atakayeweza kukukinga kati ya we na Mungu wako? Rudi kwa, akampa maelekezo, hadithi ndefu, sina haja ya kuirejea.
Kwa hiyo mama yetu huyu aliyeuliza, kuteleza kwako mama sio kukufanye wewe ukate tamaa na usikate tamaa na usiyumbe. Jikaze hivyo hivyo, itafika wakati utayumba, matokeo yake msaada wa Mwenyezi Mungu utasimama sawa sawa. Usirudi nyuma kwa aina yoyote ya mtihani utakao kutokea katika makosa. Ulifanya kosa fulani, ulifanya kosa fulani, wewe cha msingi kaa, jisute, utapatikana katika kundi la nafsi zenye kujisuta. Wala uqsimu bin nafsi illa wama. Mungu kazisifia na kuziapia nafsi zenye kutenda makosa na kujisuta na kujilaumu. Usirudi nyuma, watu wasikutoe katika laini. Yaani wewe juzi ulikuwa na kimada, leo unataka kufunga urudi kwa Mungu, huwezi kwenda peponi. Na haya yanatokea hata misikitini, Sheikh. Tunatawadha kule, kuna mtu tumezoea kumuona mitaani, sio msikitini. Siku hiyo kaingia msikitini, watu tunaanza kufinyana migongo, bwana kaja msikitini. Yaani yule jamaa akinyanyua kichwa chake anaona watu wote wanamkodolea macho yeye, mpaka anaona msikiti huu unaama. Maana bwana naye kaja msikitini, du, msikiti umepatwa. Hapana, inatakiwa yule tusioneshe kabisa kumshangaa. Huwezi kujua Mungu amempa nini ndani ya moyo wake, ameona sasa aje kutekeleza ibada. Asitengwe mtu kwa kufanya sana makosa. Usikate tamaa kwa vyovyote itakavyokuwa.
Swali la mwisho, shekhe anakwenda mbali, lakini swali la mwisho lipo kwenye ndugu zetu wanaofuatilia live hapa, ndio kuna swali la mwisho. Tumpe dharura, shekhe anakwenda mbali, tumuulize la mwisho kisha tutoe kalimatu shukuru, kisha tumpe ruksa, kwa sababu amefanya muhadhara Kigamboni kuja hapa, kwa hiyo amechoka na amefunga, kwa hiyo lazima tumpe dharura. Sasa kwa swali hili ambalo kwa ndugu zetu wanafuatilia live liwe la mwisho. Sasa tukiuliza wake itakuwa mawili hayo, na shekhe ataka tumpe ruksa aweze kuwahi. Basi uliza wewe swali hili inshallah, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi swali langu umewagusia mabwana na taratibu zao wanazozifanya. Kuna kipande leo umekiona katika grupu, ni mchezo wao kuchukua vitu na kuchukua vipande kuvichezea chezea. Nataka kujua tu hii nayo imekaaje, hukumu yao ni nini? Mfano kuna kipande chako na cha Sheikh Othman sijui wa Mtoro, kuna kipande wamekichezesha pale. Sasa mwisho wa siku unasikiliza hivi vipande, lakini mwisho wa siku hutoki na majibu, unaachwa kama ulivyo. Wewe unaelezea habari ya ushaelewa basi.
Nishakuelewa basi, inatosha. Ni kweli hicho kipande kipo na aliyefanya vile wallahi nitaenda kumdai siku ya Kiyama, kama hajajitokeza atanilipa thawabu. Kipande kile kinaonyesha dhahiri lengo lake ni kutaka kutugombanisha. Lakini muhadhara ambao niliyoutoa mwenye mkuu, ukisikiliza ile yenyewe yote YouTube, alichosema Sheikh Othmani ndicho nilichosema mimi, japokuwa tumesema maeneo tofauti na siku tofauti. Tofauti yake Sheikh Othmani kaanzia hapa, mimi nimeanzia mbali sana. Kwa hiyo alichosema Sheikh Othmani ndicho nilichosema, sikuhusu mpira. Wale watu, yule aliyefanya vile wallahi katukosea sana. Lengo lake kutaka kutugombanisha, na kama sio kutugombanisha, lengo lake kuwavuruga Waislamu. Hakuwa na nia njema. Yule aliyefanya yale, wallahi sitamsamehe mpaka ajitokeze na nimseme kwa watu, kafanya hivi kwa maslahi gani? Kwa sababu ile yote ipo YouTube, na ni dhulma kubwa mnaifanya watu wa mitandao. Nataka nikwambie nyingine hiyo ndogo, ndugu yangu, kwenye hili kaonewa, ikifika ukweli mtu mteteni. Sheikh Alhadi Musa Salim aliwahi kuongea muda mrefu sana, hata ile clip ukiitazama ya miaka mingi, alikuwa anamzungumzia, nakumbuka itakuwa mengi kama sikosei. Ukiwa unataka wewe usichukiwe na upendwe na watu wote, basi wewe utakuwa zaidi ya Yesu, utakuwa zaidi Magufuli, Utakuwa zaidi ya Yesu, utakuwa zaidi ya Muhammad, utakuwa zaidi ya Mungu. Watu kipande cha Wakaweka kana kwamba anamsifia Magufuli kwamba yeye ni zaidi ya nani? Yaani wameanzia pale pale, wewe ni zaidi ya Yesu. Ile ni dhulma, ile ni dhulma. Watu wa mitandao wamefanya kwa maslahi yao, lakini ile haikuwa vile alichokisema. Kama unataka usichukiwe, usisemwe, basi wewe utamzidi Yesu, utakuwa zaidi. Basi pale wewe wameanzia pale pale. Na hizo zipo nyingi. Waislamu muwe makini sana, zinawavuruga watu. Umenifahamu bwana? Ni makosa na hawa hawapo sahihi. Kazi hii wanaifanya, badala ya kuwa wanapata thawabu, inaweza ikawasababishia kwenda motoni, kwa sababu watakuwa wanaeneza fitna, na haya natamani wayatoe kipeke yake kutanabaisha wenzao. Hii ni fitna wanaieneza, inaweza ikawapelekea waende motoni. Wanakata vipande. Ile nimekatwa kipande, sina haja, muda umekwenda, ningerudia nilichokisema, alafu uone kuna tofauti gani aliyosema Sheikh Uthman Khamis. Lakini watu wamekata kwa maslahi yao. Umenifahamu bwana? Narudia tu kwa kukata, sitaki kutoa maelezo kama kule. Mpira asili yake halali. Mpira tunausababisha sisi kuwa haramu, tunatia vitu sivyo, ndio kauli yangu. Na nikasema kwenye sheria inaitwa haramu lighairihi, jina lingine inaitwa haramu lisababin. Haya yote yamekatwa ili ionekane mwenye kaandika mpira unatetewa huku. Bwana.
Inshallah.